Karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo nitaenda kuangalia jinsi ya kutumia site ya boostheritage.com. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia video mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Let's go. Utakuja kwenye browser yako, mimi natumia Google Chrome, so utakuja uta search boost heritage.com, then uta search kama hivyo, utakuja site kama hii. So Heritage ni website kwa ajili ya kukuza akaunti yako. Kama unahitaji kukuza akaunti yako, ndio unaweza kutumia hii site. Sasa hii site ni nzuri na ni price zake ziko very very cheap. Sasa kitu cha kwanza utabonyeza hapa juu, hapa kwenye start now, utapa click, itakuja kama hivi, itabidi uweke email yako. Kama unaitwa John, utaweka john123@gmail.com, john123@gmail.com. Username utaweka jina ambalo maybe utaweka unaitwa John, utaweka John 123. Alafu password utachanganya password, labda tuweke John 123 dot, then utabonyeza hapa create account. So mimi nitaenda kulogin katika account yangu, nitabonyeza hapa sign in. Hii ni baada ya kulogin katika account yangu ya Boost Heritage. Sasa kisha login hapo utaona kuna hapa juu sehemu ambayo pameandikwa hela. So kitu cha kwanza, ili kabla ya kuweka order inabidi uweke pesa kwenye account yako. Utabonyeza hapa juu hapa bonyeza, then uta click hapa add funds hapa hivi, uta click hapa add funds, kisha utachagua mtandao unaotumia. Maybe kama unatumia Voda, unatumia Airtel Money, Tigo Pesa, then utachagua mtandao unaotumia labda Voda. Alafu utafanya malipo. Malipo ni manually, kwa utafanya malipo. Ukishalipia utatuma screenshot yako WhatsApp katika hii namba. Utatuma screenshot yako WhatsApp katika hii namba, au unaweza click hii icon ili kutuma pesa. Then ukishatuma pesa sasa, ukishatuma screenshot kwenye namba, ndani ya dakika 2 utakuwa umewekewa pesa kwenye akaunti yako, ita reflect kama hivi. Kama hapa unaweza kuona nina 5800. So ukishawekewa pesa utachagua service, labda unahitaji service za Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, Twitter, Telegram, WhatsApp, music platforms na website traffic. Kwa utachagua service unayohitaji, alafu maybe labda tuweke Instagram likes, kwa utachagua Instagram likes kama hivi. Link hapa utaenda Instagram utacopy link ya post ambayo unahitaji kuiongezea, utaweka kiasi ambacho unahitaji, then utaona hapa kwa chini bei ime reflect price. Price ime reflect hapa. Then ukimaliza hapo utabonyeza hapa create order na order itajiplace, na unaweza kuona kwenye my orders kama mimi hapa nimefanya order nyingi sana, order zaidi ya 200. Yeah, usisahau kusubscribe. Thank you guys for watching this video.